Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wananchi wa mtaa wa Mhogo, kata ya Kitunda, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wameamua kushirikiana na viongozi wao kwa kuwatuma kujifunza katika mitaa iliyofanikiwa kwenye swala la ulinzi shirikishi kwa kutumia mfumo wa polisi jamii kwa kuzingatia umuhimu wa ulinzi wa mali na usalama wa raia. Viongozi hao wa mtaa wa Mhogo wamefanya ziara ya mafunzo mtaa wa Oysterbay na kupokelewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo jijini Dar es Salaam, Bwana Peter Mushi, ili kujifunza zaidi namna mtaa huo ulivyoanzisha na kufanikiwa katika swala la ulinzi shirikishi.
Katika mwamko kama huo, ni wazi kwamba sasa dhana ya ulinzi shirikishi au utii wa sheria bila shuruti inaanza kuelimika kwa wananchi. Kwa sababu hiyo sasa ndio maana leo wananchi wa mtaa wa Mhogo, kata ya Kipawa, wamekuja kwangu kwa ajili ya lengo la kutaka kufahamu waanze wapi, wafanye nini ili na wao waweze kukomesha uhalifu katika mtaa wao.
Wenzetu wamefanikiwa sana kuimarisha swala la ulinzi na usalama katika mtaa wao wa Oysterbay, na ndio maana sisi tumekuja hapa kujifunza yale walioyafanya hadi wakafanikiwa kufikia hatua hii ya mafanikio makubwa ambayo nafikiri katika swala la usalama wao wamefanikiwa zaidi kuliko maeneo mengine.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mhogo aliwahi kuwasiliana na mwenyekiti wa Oysterbay kuona hali halisi mambo yenyewe yalivyokuwa yanatendeka hapa mpaka wakafanikiwa. Tukaitisha kikao cha wakazi wa mtaa wa Mhogo. Kikao kile kikakaa, wakaona afadhali mambo haya yaanze mara moja kwa sababu matukio mengi ya uhalifu yanazidi katika mtaa wa Mhogo.
Tuendelee na Kurasa. Biashara ya mahindi mabichi ya kuchoma imeendelea kushamiri na kupata umaarufu mkubwa katika jiji la Dar es Salaam na kuifanya biashara hiyo kwa sasa kuwa moja ya biashara shindani kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya bidhaa za chakula. Kutokana na umaarufu wa biashara hiyo, kwa sasa mahindi hayo yameanza kuingia kwa wingi katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam na kupokelewa na wafanyabiashara ambao wengi wao husubiri sokoni hapo kila siku ili kuwahi kuchoma kabla ya kunyauka na kupoteza ladha.
Usali kuzungumzia baadhi ya mikoa. Sana sana ujue mkoa ambao Dar es Salaam ndio useme kama jalala kila kitu ujue. Vitu vyote vinakuja Dar es Salaam kuja kufanyaje ujue. Mategemeo yako mikoani walimu wetu wapi? Watu Dar es Salaam. Ndio maana sasa hivi unakuta yani kama Zanzibar yanakwenda mahindi yao ujue. Unaweza ukaingia ndani kwa kutatu na hesabu mahindi wanapeleka wapi? Wanapeleka Zanzibar ujue. Wanakwenda kuuza na wenyewe. Yale mabua mara nyingi huaga ni kwa pembeni huko, unajua? Kwa ajili ya kuzuia mahindi yasianguke. Sasa muuzaji mwingine huaga anakwenda sehemu nyingine, akikuta jani kama hili, mtu anajua hili ndio limekaa siku 4 siku 5. Umeona? Sasa akichukua bua kama ile pale bichi bichi, wewe mwenyewe binafsi utasema kwamba hili ndio la leo lipi hili. Utakwenda utanunua utakula.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaofanya biashara ndogo ndogo katika makutano ya barabara mbalimbali jijini Dar es Salaam wamelaumu jeshi la polisi kwa kuzikataza biashara hizo kwa kile walichoeleza kuwa polisi wanataka kuwarudisha kwenye shughuli za kihalifu kwa kuwafanya wakose cha kufanya. Wafanyabiashara hao wa bidhaa ndogo ndogo ambao kwa sasa wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali kwenye makutano ya barabara maarufu za jiji wamekatazwa na polisi kwa siku za karibuni kufanya shughuli hizo kutokana na sababu zilizoelezwa kuwa za kiusalama.
Swala la ajali, ajali haizuiliki. Ajali ipo kama ajali. Ajali unaweza ukakata pembezoni kule, gari ikakufuata kama kawaida. Unaona? Ajali haizuiliki. Mwenyezi Mungu anaposema upate ajali utapata ajali. Unaona? Lakini kwamba kwanza polisi tufikirie sisi. Je, tutafanya wapi biashara? Tutaishi vipi sisi? Maana tuko vijana wengi, hawa vijana wote tutawapeleka wapi? Hata kama Kova kasema hivyo. Unaona? Je, Kova kwanza tufikirie sisi vijana wake, tutafanya biashara gani? Tutapata wapi kazi? Kwa sababu kama kuna wengine wako Ubungo zamani, wametoka Ubungo wamekuja huku. Ubungo kama vile vile waliwafukuza watu. Wale watu wameenda wapi? Matokeo yake polisi nakuja na wabamestia kesi zingine na wapeleka jela, unaona? Yaani pasipo sababu zozote yani, kwa sababu hawa wanatafuta riziki na sisi tunapata riziki hapa. Tutapata wapi riziki sisi?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.